Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Umeme wa hapa hauna nguvu ya kuweza kuendesha kama mitambo ya theater. Kwa hiyo tumetenga kiasi cha mafuta kwa kuanzia kama lita 500 ambayo itagharimu shilingi 1,200,000. Lakini pia
Mashine ya umeme ni
generator ni nzima. Mwanzoni ilikuwa walivyokuja wakaifanya testing wakasema imeingia upepo, kawa haiwezi kufanya kazi, lakini mafundi walishakuja na wakairekebisha.
nataka nione hiyo generator inayozungumzwa hapa. Ziko mashine hapa nyingi ambazo hazifanyi kazi. Twende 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 twende, mkuu wa wilaya twende. Nataka mnipeleke zote ambazo hazifanyi kazi. Hii mashine yenyewe mnaponiambia kwamba hakuna umeme, umeme si huo hapo umeletwa hapa. Mnaniambia kwamba hakuna umeme, umeme haufanyi kazi hapa na nini, mnanisomea taarifa. Waliona hilo tatizo wakajua kwamba hakuna umeme hapa. Ule umeme mnaosema kwamba ule hauwezi kuendesha hizi mashine zilizoko hapa, ndio maana wakaleta hiki chombo. Unanielewa daktari ninachozungumza? Sasa simple question, a straightforward question. Hii mashine inafanya kazi sasa hivi tunavyozungumza?
Ndio inafanya kazi kwa sababu fundi alishakuja akarekebisha shida iliyokuwepo.
Sasa habari ya kwamba hakuna kituo hakina umeme hapa inatoka wapi kwenye taarifa zenu?
Hapana, kwenye taarifa tulizokuwa tunaongea ni kupeleka umeme kwenye haya majengo mapya, sio hapa theater.
Nasema hivi, hii hapa ilipowekwa hapa, hii ikifungwa hapa inafanya kazi kote. Uongo kweli? Usije ukafikiri leo ndio tunaona mashine za namna hii hapa daktari, uelewe kitu moja. Wewe unafikiri leo ndio tumeona mashine hii? Sisi tunafahamu vituo vingine ambavyo mnafanya kazi. Sasa nyinyi mnaniambia maneno gani? Issue ni mwambie azima. Zima hiyo. Okay. Umeme unatoka hapo unakwenda wapi na wapi? Unakwenda wapi na wapi? Engineer anayehusika na jambo hili nani? Mganga mkuu.
Unaenda theater.
Na wapi?
Umeunganishwa theater tu
Kwa nini wewe uunganishi huko kwingine?
hapa. Ni utaratibu uliokuwepo hata yangu.
Kwamba
Kwa ni kwa ajili ya theater.
capacity hii tunayozungumza hapa ni capacity kubwa kuliko. Kwanza theater sio kila saa utakuta kwamba kuna mtu anani. Daktari eleza vizuri, wewe unafahamu hivi vitu mama.
Mkuu, hii generator sio kwamba imeletwa kwa ajili ya theater peke yake, imeletwa kusupply kituo kizima. Kwa hiyo theater ni kwa ajili ya standby, kama umeme mwingine haupo, hii hapa inatumika, lakini hii ina uwezo wa kusupply majengo yote kwa sababu ina capacity kubwa sana.
Umeelewa hicho kitu?
Ndio Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini hata ya Mazinge ipo kama hii. Tulivyokuwa tunafuatilia kwa ajili ya kuunganisha kwenye majengo mengine, wale waliokuwa wanashughulika na hii walisema hii ilikuwa specifically kwa ajili ya theater. Walitukatalia kabisa.
Kama ni specific kwa ajili ya theater, wewe unavyofahamu. Kwa sababu una problem hapa. Kama una tatizo utakaa mkao unaofanana na tatizo ulilonalo. Huna source nyingine ya umeme. Umeme ule ambao tulikuja kuweka hapa Mwenge ukauzindua pale, unasema unasambaa unakwenda mpaka kwa wananchi. Ukileta huku unakaa kama vile unasinzia. Kwa hiyo hauwezi kuendesha hizi mashine zilizoko hapa. Hapa tunavyosema mmefanya operation yote hapa kwa kutumia hii theater, kwa kutumia hii mashine hapa generator. Hamkuwahi kufanya, si ndio? Sasa tuende kwenye mashine. Generator iko hapa, sitaki kusikia habari ya umeme hapa kwamba hakuna umeme hapa. Wala mtu asiniambie habari ya umeme. Iko generator hapa ambayo inafanya kazi hapa ni nyinyi wenyewe. Yaani wewe akikwambia peleka theater unabaki hapo ni mambo nipeleke theater. Theater yenyewe haikuwahi cooperate hata siku moja. Hapa tutaelewana hapa. Na neno nalo lisema hapa kwa mtu yote anayehusika na jambo hili, afanyi kama anavyosema hapa, ni out. Ameondoka. Out. Twende. Mashine hii kazi yake ni nini?
Hii ni kwa ajili ya oxygen, ni kwa ajili ya kutoa oxygen, oxygen
Kwa maelezo daktari, wewe si ndio DMO?
concentration. Ndio.
Hii mashine kazi yake ni nini?
Kazi yake ni kutoa oxygen, kugenerate oxygen kwa ajili ya mgonjwa.
Mtoto.
Kwa hiyo kama mtoto atakuwa na shida huwa wanaweza kumconnect pale hata mgonjwa.
Mganga mfawidhi yuko wapi? Hii kazi yake ni nini?
Hii ni kwa ajili ya kutolea hewa ya oksijeni.
Kwa ajili ya mtoto ambaye amekuwa na matatizo ya namna gani?
Au amezaliwa na katika upumuaji wake sio mzuri, amechoka tumboni.
Na hilo swali, imewahi kufanya kazi?
Bado
Kwa nini haifanyi kazi?
sasa tujaanza shughuli za theater.
Hamjaanza shughuli za theater.
Ndio.
Mnataka mwanze lini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikuwa tumepanga the 1st of November tuweze kuanza kwa sababu tulikuwa na shida ya upungufu wa daktari pamoja na watu wa usingizi ambapo tayari tumeshawaandaa, lakini pia autoclave kwa ajili ya kusterilize vyombo.
Hii mashine toka ije hapa ina muda gani? Ina muda gani toka ije hapa hii mashine ina muda gani hapa? Nataka kujua.
Miaka minne.
4 years hii mashine imekaa hapa haijawahi kufanya kazi. Miaka 4. Daktari wa mkoa, unasikia mashine imekaa hapa ambayo ingesaidia watoto miaka 4 haijafanya kazi. Unasikia hiyo kitu? Sema hapo.
Ni kweli mkuu, hii vifaa kweli vililetwa muda mrefu sana tangu 2015 wakati wanajenga hizi theater. Kwa hiyo itakiwa tu viwe vinatumika, na hii sio lazima uwe unafanya operation. Mtoto yote atakayezaliwa na matatizo ya kupumua au ana matatizo ya kupumua au ana shida, wanamweka humo, wanaweza kupitishia nani oksijeni au kupitishia na dawa zingine kwa ajili ya kuresuscitate mtoto. Kwa hiyo sio lazima itumike theater tu, hata ukipeleka kule labor ward.
Ndio huko. Generator iko, mashine ziko na hii mashine iko hapa. Hapa tunafanya shughuli gani hapa?
Hapa ni kitanda kwa ajili ya operation.
Kwa ajili ya operation.
Ndio.
4 years down the line. Hapa hapajafanya kazi. Vifaa hivi vilivyokuja vya kisasa hapa miaka 4 iliyopita hapa havifanyi kazi kwa sababu gani? Labda tunao watu katika kundi hili ambao they are not competent enough. Unasikiliza kitu ninachozungumza DC, na tuelewane hapa. Hivi vifaa hivi ikifika tarehe 10 vyote vina operate, na ndani yake nataka kila mtu aniletee cheti chake, kila mtu including DMO. Kama kuna vihio wamekaa hapa hawawezi kuendesha hizi mashine, out. Nataka vyeti vyao. Haiwezi kaka mashine hapa 4 years imekaa hapa, hakuna mtu anaoperate, generator iko pale, mashine ziko hapa za kisasa, ziko tumeziona kule. Je, mnaniambia tumekaa, oh, umeme sijui mfanye nini? Generator imewekwa pale, standby generator. Nakuja hapa mkuu wa wilaya, nikija hapa nikute mashine zote zinafanya kazi na watu kama wanafanyiwa operation, wanafanyiwa operation. Kama ni watoto wanapelekwa kule, wanawekwa kule. Na vyeti vyenu vyote navitaka hapa, vyeti vyote nipata hapa, vyeti vyote navitaka hapa. DMO, umesikia kitu ninachozungumza? Navitaka vyeti ili mimi sasa niende kwenye mabaraza yanayojua habari hii, waniambie kama tuna watu huku katika system. Mkoa mzima mashine hizi zote zimekaa hazifanyi kazi, napigwa ngojera tu hapa. Kwa hiyo kama nakaa na watu hapa nimerundika hapa, huwezi hapa, tezi dume itafanyika hapa, haiendi Kitete wala haitaenda Muhimbili hapa. Huwezi kufanya hiyo operation out. Tupishe. Mganga mfawidhi, unanielewa kitu ninachozungumza? Watu hawezi kuoperate hizi mashine hapa. Wewe unasikia unaambiwa namna huambiwi, utaambiwa tu ngojera hapa. Hizi ndizo wanaziita alfulela ulela, hekaya za Abunuwasi. Esopo ndio hii. Hii tumepata changamoto kidogo. Oh, sijui nini. Mashine hizi lazima zifanye kazi. Mnisikize vizuri watu wa Sikonge. Kila siku nikija hapa ni ugomvi, tunagombana hapa. Hapa tumewahi kuja hapa wakati wa Dr. Kamba hapa. Tumegombana hapa. Mmerundika vitu humu, sina hakika kama hizi mashine zina operate au zinafanya kazi, hakuna testing yote imefanyika hapa. Dr. Honorata, mganga mkuu wa mkoa, weka mguu chini hapo, nikute mashine zote zinafanya kazi. Sisi mtuambie habari ya umeme. Umeme mimi nitakwenda kuzungumza na TANESCO, tumeshazungumza, tumefanya nao mkutano. Hapa kuna standby generator. Hapo operation haifanyiki kila siku. Sio kwamba ukishafunga mashine unaweza kukuta operation 2 3 zimefanyika katika wiki moja, habari imekwisha. Kwa hiyo mimi sitaki kusikia maneno hapa wala sitaki kusikia mtu analetea ubishi hapo, sio kwa maana. Hazifanyi kazi hizi mashine zote hizi tozo, including sasa ile mashine ya laundry iliyoko kule. Mkuu, wewe tarehe 8 tarehe 7 umesema cheki hapa siku 7 kila kitu kuna operate. Wewe mwambie fanya hivi namna. Kama unafanya operation tunakuangalia unafanya operation. Ole wako mtu afe hapa. Udeclare mapema, jamani, mimi nilichukua cheti tu kule Muhimbili, sijui nilikichukua wapi, nikakibeba nikaja nacho hapa, au nilikwenda kwenye kozi kule wakanipatia nikaja nacho, lakini sijui jinsi ya kufanya kazi hii. Ili tukuondoe vizuri, tukwambie nenda kauze viazi, tupishe hapa, utatulia watu hapa. Nyie mnakaa hapa mnatuambia hivi ho na nini na nini, watu miaka 4 yenyewe mnakaa na mashine hapa hamfanyi kazi, alafu mnaniambia maneno ajabu ajabu. Na sitaki kusikia mtu alete ubishi yote hapa. Habari imekwisha.